Ukamilishaji wa barabara za juu wa Ubungo umeshika kasi. Tabaka za lami tokea barabara ya Nelson Mandela zinawekwa kikamilifu katika kuendelea kukamilisha barabara hii kuelekea darajani hadi barabara ya Sam Nujoma.
Leo tupo eneo la Riverside ambapo kazi kubwa inayofanyika leo tunatengeneza tabaka la lami la pili ambalo kitaalamu linaitwa DBM 40 second layer, ambapo jana tuliweka tabaka la kwanza la lami ambalo kitaalamu linaitwa DBM 40 first layer, ambapo kabla ya hiyo kulikuwa na layer nyingine ya lami ambayo inaitwa CRR. Kwa kazi kubwa inayofanyika leo ni umwagaji wa lami, ambapo tuko hii barabara kutokea Nelson Mandela inaelekea Sam Nujoma, ambapo hapa ni barabara ambayo ni mapokeo ya barabara ya juu ambayo kitaalamu inaitwa flyover ambayo inatokea Nelson Mandela kuelekea Sam Nujoma. Kwa hiyo tuko katika kipande ambacho barabara ambayo inaitwa mixed traffic au barabara ya magari mchanganyiko ambayo yatakuwa yanatokea Nelson Mandela na kuelekea Sam Nujoma.
Ndugu mtazamaji, kumbuka kwamba sasa hapa ninakujuza tu kwamba tupo katika mradi huu wa barabara za juu katika eneo hili la Ubungo, ambalo hapo mwanzo ilikuwa ni makutano ya chini. Palikuwa ni changamoto kubwa sana, migongano ya magari, jinsi ya kupita, foleni ambazo zilikuwa zimekithiri. Lakini sasa historia hiyo imekwisha funikwa na mradi huu ambao unasimamiwa na wakala wa barabara nchini TANROADS. Katika hatua hii ambayo inaonekana kabisa ni kama mwisho sasa wa kuelekea kukamilisha mradi huu, viwango vya lami vinakamilika vya aina yake vyenye ubora kama ilivyoelezwa na mtaalamu, na hivi sasa lami ile inakwenda kuunganika sasa moja kwa moja na upandaji wa barabara za juu kutokea Nelson Mandela kuelekea Sam Nujoma. Ni ukamilishaji wa mradi huu katika serikali ya awamu ya tano. Mkakati huu madhubuti kabisa wa kuondoa kero na misongamano katika barabara na uboreshaji miundombinu umeonyesha maana yake. Tija imezingatiwa. Ni barabara ambayo ni ya kihistoria katika nchi ya Tanzania, ni mradi wa kipekee, ni mradi wa barabara za juu za Ubungo, yani Ubungo Flyover. Kumbuka mradi huu unasimamiwa haswa na wakala wa barabara nchini, yaani TANROADS.